La Yesu. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Sijasikia haleluya. Anayesema nanyi ni Askofu Robert wa kanisa la Kanaani Bible Church. Nao tuko Dar es Salaam. Nichukue fursa hii tena kumkaribisha kila mmoja ambaye amepata neema ya kuweza kuwepo mahali hapa. Tunakwenda kujifunza neno la Bwana. Lakini kabla ya hapo, kama ni mgonjwa, ni dhaifu, umelala kitandani ama umelala kwenye godoro, uwezi, yuko Yesu mponyaji mahali hapa. Atakutoa kwenye udhaifu wako, atakutoa kwenye shida ulizo nazo. Nawe utafurahi, nawe utasimama ukimtukuza. Kama unavyosikia wengine kwa YouTube, huenda leo ni zamu yako. Sema amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie huenda leo ni zamu yangu mimi. Haleluya. Basi tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tuko tena chini ya dari hii kusikia kutoka kwako. Mbariki anayesikia akiwa kanisani, anayesikia kwa YouTube, aliye mbali, anayesikia kwa radio. Mkono wako ulio dari mfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Tukaribishe katika chakula hiki. Hata kazi za giza, kazi za Freemason, mipango ya shetani ishindwe. Bali Bwana utamalaki ibada nzima hii. Katika jina la Yesu tumeomba, sema amen. Haleluya. Somo letu lina kichwa, pasipo imani huwezi kumpendeza. Pasipo imani huwezi kumpendeza. Pasipo imani huwezi kumpendeza. Waebrania sura ile ya 11, Waebrania sura ya 11, Biblia inasema hivi, mstari wa 6, Waebrania 11:6, neno la Mungu linasema hivi. Aha, mtu mmoja anisomee mwenye sauti. Waebrania 11 mstari wa 6.
Nitasoma. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu aendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Haleluya, asante sana. Pasipo imani huwezi kumpendeza. Alafu anasema wale wamwendeao Mungu, kama sisi ambavyo leo tumekuja mbele za Mungu, tumemwendea Mungu leo, tumemfuata Mungu leo, lazima tuamini kwamba Mungu yupo. Lakini sio hilo tu haitoshi, lazima uamini anaweza kukupa thawabu, anaweza kukupa kile unachohitaji, anaweza kushughulika na magonjwa yetu, anaweza kushughulika na maisha yetu. Kwa hiyo ukimwendea Mungu lazima uamini huyu anaweza kushughulika na lile ulilo nalo. Amen. Ukiwa unataka kukopa, yule mtu unataka kumkopa lazima kwanza umemwamini kwamba huyu ana pesa, lakini tatizo langu anaweza kulishughulikia. Kwa hiyo hiyo ni imani. Kabla ya kumwendea mtu kumkopa, lazima kwanza unamwamini kwamba huyu hela anayo. Na ni vigumu sana kumwendea mtu ambaye mtu mzima kama Johnson Msulwa hapa mbele, kumwendea mtoto mdogo kumuomba mkopo. Kwanza anaamini huyu mtoto hela ana, lakini pili hawezi hata kuthubutu kumwendea kwa sababu amuamini. Ni kweli? Kwa hiyo ni vigumu kwa Johnson kwenda kumuomba huyu mtoto mdogo amkopeshe hela. Lakini mtoto mdogo anaweza kuamini Johnson hata kama hana hela mfukoni, ila anaamini kwamba huyu anaweza akanipa hela ya pipi. Ni kweli? Kwa hiyo lazima atamwendea, baba, Naomba unisaidie hela ya Jojo, kwa sababu amemwamini kwanza. Anaweza kuwa ni Johnson hana hata senti kabisa, lakini swala la imani ya mtoto limemfanya muamini tu Johnson kwamba hela anayo. Kwa hiyo mtoto hana shaka juu ya Johnson, hana shaka yoyote, anaamini huyu pesa anazo. Amen. Kwa hiyo tunapozungumza imani, ningeweza kuidefine hivyo kwamba imani lazima kwanza umwamini Mungu kwamba yupo. Kuna watu wanaamini Mungu hayupo, lakini kuna watu wanaamini Mungu yupo ila hawaamini kwamba anaweza kuwaponya ukimwi, anaweza kuwaponya kansa, anaweza kuwapa watoto wale ambao wako kwenye vifungo vya uzazi. Hawaamini kwamba wanaweza kutembea kama ni vilema. Kwa hiyo unakuta mtu anamwamini Mungu, anaenda kanisani, lakini haamini kwamba Mungu anaweza kumponya kansa aliyonayo. Ili nayo ni tatizo lingine. Anamwamini Mungu yupo, anaenda kusali, anaweza kuwa amevaa msalaba mrefu mpaka miguuni, anaweza kuwa anaitwa mchungaji, anaweza kuwa anaitwa askofu, anaweza kuwa anaitwa jina lolote lile, lakini aamini kwamba Mungu anaweza kuponya ukimwi. Anahubiri kabisa, lakini anasema ukimwi hauwezekani, kupona kansa haiwezekani, kupata mtoto haiwezekani. Kwa hiyo unakuta tunaenda kwenye makanisa, tunaamini Mungu yupo, lakini tunaamini hawezi kushughulika na matatizo yetu. Unakuta kwenye nyumba zetu tumechimbia vichwa vya paka. Unakuta kwenye mili yetu tumevaa ilizi. Kwenye ofisi zetu tumeweka makorokoro ya uchafu tunayotoka waganga wa kienyeji. Lakini ni Wakristo wazuri tu, tuna vyeo kanisani, tuna sifa, tuna majina, wazee wa kanisa. Wakati mwingine kwenye kanisa lako wewe ni mtu mkubwa sana, lakini nyumbani kwako kuna ilizi, ofisini kwako kuna ilizi. Manake unamwamini Mungu yupo, lakini unaamini Mungu hawezi kushughulika na tatizo lako. Kwa hiyo mtu anaingia kanisani, tunaenda kwenye makanisa, lakini tunaenda kwenye makanisa ndio tunaoenda kwa waganga wa kienyeji. Wale wale wanaenda kanisani ndio wanaenda kwa waganga wa kienyeji, ndio wanaenda kwa wachawi. Kwa hiyo wanafanya shughuli zao za kuendesha mabasi kiuchawi, kuuza maduka kiuchawi, kufanya shughuli zote kiuchawi, wana mailizi. Na hata sasa nikikuuliza, hebu mshike jirani yako muulize, wewe chale kwenye mwili wako umezitoa wapi? Umezitoa wapi? Ni kwa Mungu? Kwa waganga. Lakini ni Mkristo mzuri, ni mtu mwenye dini, lakini uliwaendea wachawi na washirikina. Ndio walikuchanja chale kwenye mwili wako hizo, wengine kwenye vitovu, wengine kwenye paji ya uso, wengine kwenye viuno, wengine kwenye vidole vya chini kabisa, ndiko wamechanjwa chale. Wewe chale zako ziko wapi? Ziko mwili mzima, dada anasema. Lakini tulikuwa tumeendea waganga wakati ni watu wa dini. Sasa nachotaka nikufundishe leo, imani ni kumwamini Mungu yupo, aishi hapo. Lazima uamini anaweza kushughulika na lile linalokusibu asubuhi ya leo. Sema big amen. Kwamba anaweza kushughulika na lile ulilo nalo leo ambalo limekutatiza, ambalo limekufanya ukose furaha, ambalo limekufanya ushindwe kusoma, una sponsors. Unataka uende mbali lakini mambo yamekwama, una mume. Kila ukitazama hakuna njia kabisa. Lakini kwa hiyo unapokuja kwenye ibada kama hii, kwenye hema kama hii, unaamini Mungu yupo, lakini unaamini Mungu huyu anaweza kushughulika na tatizo langu. Amen. Hiyo ndiyo imani sasa. Kwa hiyo unamwendea Mungu ukiamini anaweza kunitoa kwenye ukata, anaweza kubariki ofisi yangu, anaweza kubariki duka langu, anaweza kuniinua kutoka hapa nilipo akanipeleka juu. Huyu ndiye anasimika ufalme na kadhalika. Mimi nami atanipeleka juu. Mimi nami nitazaa. Mimi nami ninapokea leo. Kwa hiyo ukiwa umekaa kwenye kiti unakuwa tayari unamwamini Mungu atasema na mimi leo, ni zamu yangu ya kupokea. Huna shaka. Huna shaka na Mungu. Una mashaka na Mungu. Naamini leo atashughulika na mume wangu anayenipiga. Atashughulika na watoto wangu ambao ni majeuri hawataki kukusikiliza. Atashughulika na mwanangu aliyoko shule anayefeli kila itopo leo. Atashughulika na watoto wangu ambao ni wavuta bangi. Atashughulika na watoto wangu ambao ni makahaba. Mungu huyu nayemlilia mchana na usiku atanijibu leo katika jina la Yesu. Ndio. Mshike jirani yako muulize, unaamini hivyo?
Tell your neighbor, sema definitely yes. Wakikuuliza sema yani kwa hakika naamini. Hebu tell your neighbor, sema definitely yes, I believe it. Amen. Yani Mungu huyu ukimwendea leo usifikiri, usiende tu kama kwa kubahatisha. Hivi nitatembea, mimi nami nitazaa, mimi nami nitaolewa, mimi nami nitakumbatia mjukuu. Yes, inawezekana. Amen. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu huyu. Wakati Israeli wanatolewa katika nchi ya Misri, wakatatizwa na njia. Kuna bahari, kuna askari wa Farao, hakuna namna ya kufanya. Lakini wakiwa wamekungua wakamlilia Mungu. Mahali ambapo hakuna njia, Mungu akatengeneza njia. Mahali ambapo hawakutarajia kwamba wanaweza kupita bahari, hawajawahi kusikia wala kuona mahali popote. Hawajasikia kwamba kuna mtu aligawanya bahari ya Shamu, ilianzia kwao. Wakamlilia Mungu, Mungu akajibu, bahari ikagawanywa, wakapita katikati. Mwanamke unayenisikia kwa YouTube, usihangaike. Mahali ambapo hakuna njia, Mungu anaweza kufanya njia kabisa. Mahali ambapo hakuna namna, hata kama umefika miaka 45, kwa Mungu inawezekana kuzaa. Hata kama umefika miaka 40 na ngozi imeanza kuchoka, utampata mume bora. Ukiamini Mungu atafanya. Piga kelele, Mungu atafanya. Sijasikia, Mungu atafanya. Atafanya njia kwa ajili yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaposimama kwenye hema kama hii, usiwe na shaka. Uwe na imani kama ya mtoto anayemwendea msurwa. Ana shaka. Anapoenda kumwomba msurwa hela, ana shaka. Amen. Msurwa, hebu simama. Nitie mtoto anayezurura yule pale, anayezungazunguka. Njoo. Njoo hapa, anaitwa nani? Dolin. Anaitwa nani? Shedrack. Hebu njoo hapa, askari wa Bwana huyo. Makofi kwa ajili yao jamani. Mjifunze kumtumikia Mungu kwenye ibada. Huyu unamuona huyu? Akienda kwa huyu kumuomba shilingi 100 ana mashaka? Hata chembe hana. Huyu anaweza kuwa hana hela kabisa, lakini imani ya huyu inamtuma huyu hela anayo tu. Kwa hiyo hana shaka, anapoomba anaamini 100%, more than 100% kwamba huyu atanipa hata zaidi ya 100. Na kweli huyu katika kutoa ameomba 100, kama hela anazo anaweza kutoa 500 hata 1000. Ameitoa kabisa. Unasemaje?
Poa.
Unasemaje?
Poa.
Poa, umepewa hela unasema poa? Unasemaje?
Asante.
Makofi kwa ajili yake. Tuketi. Tuketi, tuketi. Makofi, makofi tena wanapoketi hawa, keti tu. Anasema poa. Lakini anasema asante. Amen. Kapokea. Wewe nawe utapokea leo. Alikuja tu kwa mfano, lakini kwa imani yake kaondoka na hela. Na wewe umekuja uenda kujaribu, utaondoka na muujiza wako leo. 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 Amen. Kwa jiweke tayari kupokea kutoka kwa Bwana mara baada ya maombi ya leo katika jina la Yesu. Ukiamini inawezekana. Nisikilize, hilo la kwanza. Kwa hiyo mtu amwendaye Mungu lazima amini kwamba yupo, lakini pia huwapa thawabu wamtafutao. Amen. Mungu ni mpaji. Mungu ndio mtoaji wa riziki. Riziki unazoziona kwetu ni Mungu ndio anatupa. Ukiwa umeajiriwa ofisini, Mungu ndio amekupa riziki. Ukiwa na kazi, Mungu ndio amekupa kazi ile. Mungu ndio mgawaji. It's our provider. Yeye ndio anagawa zile riziki kwetu, anatupa. Haupati kwa akili zetu tu, ni Mungu anatupa. Amen. Ndio anayefanya upate jua, mwanga kama huu, upate hewa kama hii, uweze kuweko duniani. Mungu ambaye analisha maelfu ya wanyama porini kwa mamilioni yao. Hakuna mnyama anayepiga kelele, wote wanakula na kushiba miaka na miaka.
Amen. Mungu anayelisha samaki walioko baharini, mabilioni ya samaki, wote wanakula na kusaza. Hakuna samaki anayepiga kelele mpaka leo. Mungu ambaye anatulisha wanadamu kwa bilioni zetu, karibu bilioni 7 na ushehe. Bilioni 7 tunakula na kunywa miaka yote hiyo. Na kama tusingefanya dhambi, ingawa sisi tunatafuta chakula kwa shida, lakini anayetutulisha ni nani? Kama tusingefanya dhambi, tungeishi kama wanyama ambao wanakula bila matatizo ya aina yoyote. Mnyama umeshaona anaenda analialia. Anatoka tu asubuhi anaenda malishoni, anakula, anarudi kulala miaka yote, baada ya hapo anakufa. Na sisi huenda tusingefanya dhambi, tungeishi hivyo tu duniani, tukawa tunakula kila kitu kiko, Mungu anatugawia mpaka mwisho. Matatizo haya na kuzaa kwa shida na uchungu huu na tabu hii inatokana na dhambi, tumemfanyia Mungu dhambi. Lakini kama Mungu anaweza kutulisha hivyo, kwa nini ashindwe kukusaidia kwa tatizo lako dogo? Mbona unafika mahali unaona tatizo lako ni gumu sana, unasikitika, unasema kweli mimi nitapata mtoto? Kweli mimi nifurahi. Mtu mmoja niliwahi kumwombea akasema, kabla hata sijamaliza kuomba, nikamuuliza unataka watoto? Akasema Mungu. Akasema mtumishi wa Mungu, nataka watoto wawili mapacha. Huyu imani yake ilikuwa juu sana. Moja kwa moja unatangaza. Mungu hana mipaka. Mungu mwekii mipaka kwamba anaweza hili, hawezi hili. Funga milango mitano ya ufahamu, mwachie Mungu afanye. Nyanyuka kwenye godoro, Mungu atakunyanyua. Bubu anaweza kuzungumza. Kiziwi anaweza kuona. Maiti anaweza kufufuka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaposimama kumuomba Mungu, unaamini mia kwa leo naenda kupokea. Mungu wangu leo amejibu hitaji langu kwa jina la Yesu. Sina mashaka. Na hata ukinyanyuka tu kwenye kiti, hata hapo ulipo unamwambia jirani yako, mimi nimekwisha funguka. Unaweza kusimama tu namna hii, magonjwa yako yote ukaishia hapo hapo chini. Utashangaa ukinyanyuka tu hivi, kila kitu umekiacha hapo. Amen. Mungu yuko mahali hapa. Sema leo ni zamu yangu kupokea. Tupige hatua. Tupige hatua. Tunapozungumza imani, sio imani za maji na mafuta. Tunazungumza imani ya Yesu. Yesu alipoondoka hakutuagiza tutumie chumvi, wala sabuni, wala matunda, wala mchele, wala mkaa, wala takataka zingine zozote zile. Hakutuagiza. Alisema kwa jina langu mtatoa. Chumvi na vitu vingine vilitumika Agano la Kale, tulikuwa tujapewa jina. Amen. Tulikuwa tujapewa. Sasa leo wameacha jina, watu wanaacha jina, wanabeba maji, wanabeba chumvi, wanabeba mkaa, wanalichanganya na vitu vingine. Hapana, kwa jina langu mtatoa pepo. Petro alipomwona kiwete kwenye mlango uitwao Mzuri, alisema sina dhahabu, sina chumvi, sina mafuta, sina pesa, kwa jina la Yesu simama uende. Alinyanyuka, akunyanyuka? Sasa leo wachungaji wa leo, kwa nini mnaingiza vitu hivi takataka zingine? Mnazitoa wapi? Shetani ametujanjia, ameingiza vitu vyake ndani ya kanisa la Mungu. Watu leo wanaamini chumvi zaidi. Atembei na chumvi mpaka awe na chumvi, sukari, matunda. Uganda kule nimeenda nimekuta watu wanatumia mchele tu. Mama mchungaji kwa anapika pilau hapo, alafu anagawia kanisani. Kila mtu anakuja na sahani, leo nitapona nikila pilau hii. Kwa jina la Yesu. Wako kwenye ubwabwa. Huku sehemu zingine kwenye matunda. Matunda yapo kanisani kwenye friji, kipande kipande watu wanakula. Wengine wanaenda sokoni kuemea. Kuemea si takataka gani? Wengine fyagio. Kama kule Kagera mhubiri mmoja anatumia fagio, ziko nyingi kwenye kanisa. Nunua fagio ya mikosi. Kwa jina la Yesu mikosi inatoweka. Nunua fagio. Kama ni jina, jina lile linajitegemea. Amen. Kwa jina langu mtatoa. Hakuagiza makorokoro mengine yote. Ndio maana ukiona wanafunzi aliowaacha ambao ni sempo yetu, Paulo ya akina mitume, baada ya Yesu kuondoka wakijiliwa na nguvu. Unajua kabla ya kujiliwa na nguvu walikuwa na mashaka mashaka, walikuwa waamini amini. Baada ya Roho kuajilia wakaachana na vitu vingine vyote, wakaondoka na jina la Yesu. Na Yesu anasema katika Luka Hebu angalia kidogo hapa. Luka sura ile ya Luka tupate picha. Anasema angalia sura ya 10 ya Luka. Tumepata Luka 10. Tuanze labda kufanya hadithi kuwa fupi. Labda tuanze mstari wa kwanza tu tuone tutakapoishia. Basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mahali alikokusudia kwenda yeye mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Tuseme wote, msichukue mfuko wala mkoba. Hii mikoba na mfuko hapa inawakilisha chumvi na maji na mafuta. Leo ingekuwa ni kali na leo angetuagiza msichukue mafuta wala maji. Piga kelele, msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimamkie mtu njiani. Amen. Kwa hiyo anawatuma waende wahubiri bila kuchukua matakataka mengine yoyote yale. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumbani humu. Akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La yumo, amani yenu itarudi. Basi anawaelekeza. Amen. Anawaambia msichukue kitu chochote kile katika kuenenda kwenu, bali muhubiri tu. Mstari ule wa 10. Mji wowote mtakaoingia nao wakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji huu yanayogandamana na miguu yetu tunayakunguta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Yesu anawaagiza watu hawa waende kuhubiri. Hawatakiwi kwenda na michumvi na makorokoro mengine yote. Ni kwa jina la, piga kelele, kwa jina la Yesu. Na ndivyo wanavyoenda kuhubiri hivyo hivyo kila mahali. Mahali pengine anasema mmepewa bure, toeni bure. Lakini leo wahubiri wengi wameingiliwa, kila kitu wanauza. Tuachane na hao, tupige hatua. Sasa Biblia inaposema kwamba muaminini Mungu, mtu amendea Mungu lazima aamini kwamba yuko naye Mungu atawapa thawabu wale wamtafutao. Baada ya kuja kwenye ibada kama hii, imani yako inapaswa kuwa juu, kuamini kwamba Mungu leo anaenda kuniponya na kunigusa katika jina la Yesu. Wangapi wanaamini leo wanaenda kuguswa na Yesu? Endelea kupunga mkono wako juu, sema leo ni zamu yangu. Piga kelele, leo ni zamu yangu. Sasa baada ya kuokoka, kama nilivyotoka kugusia hapo mwanzoni, kinachosababisha matatizo ya watu sio Mungu, ni dhambi tunazozifanya. Tunapoiba, tukafanya uzinzi, tukadanganya, tukapigana kwenye ndoa, tukaacha kutoa zaka mbele za Bwana, ile dhambi ndio inaleta matatizo tulionayo leo. Utaona matatizo ya dhambi ndio yanatuletea magonjwa na vitu vingine vyote. Ndio chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo ukitaka kupona, sio kuombewa tu, sio kupewa maji tu. Lazima utubu dhambi kwanza. Amen. Kwa kumaanisha kuziacha, sio kutubu kama desturi ya dini kwamba unaenda kwenye kila Jumapili kuna kitubio. Hapana. Lazima umaanishe kuacha dhambi. Yaani unaacha dhambi kabisa. Hata Jumapili ijayo ukishaokoka unaja kutubu tena, maana ulishaziacha. Sasa unatubu unaenda unazifanya. Unatubu unaenda unafanya nini?
Unazifanya. Huyo Mungu naye amekuwa ni mjinga kiasi gani hicho? Anataka utubu dhambi umaanishe kuziacha. Sema amen. Ndio maana tunasema uokoke. Mtu aliyeokoka anatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, sio dini tu. Sema amen. Kwa hiyo ukitubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ndipo Mungu, unapompa Mungu nafasi ya kuanza kukutibu na kukuponya na kukufuatilia. Lakini ukiwa unafanya dhambi, unajitenga mbali na Mungu. Dhambi ni kama ukuta, unasababisha baraka kutoka kwa Mungu zisije kwetu, na maombi sisi tunayosukuma kwa Mungu yasifike, kwa sababu ya ukuta wa dhambi hapa katikati. Na ndio maana lazima uzitubu kwanza zote kwa kumaanisha kuziacha kabisa. Uokoke, useme mimi so and so sipiga kelele, nimeokoka. Na baada ya kuokoka, anza kuishi maisha hayo ya wokovu, na usionee hayo wokovu. Zungumza kazini kwako, zungumza ofisini kwako, zungumza njiani, mimi nimeokoka, I am born again Christian family, bila kuwa na shida, nimeokoka. Na utembee hivyo kama mlokole katika jina la Yesu. Watu wengi wanakazana na maombi tu, niombe, niombe, niweke mikono. Ndio maana wanapewa matunda, wengine wanakanyagwa kwenye vichwa. Kule Kongo mnainama na wakandamiza namna hii. Wengine wanaenda kununua soda na juisi na wamwagia namna hii, chupa mbili kichwani, wanaloana, wanalamba zile juisi, nimepona kwa jina la Yesu. Wanahangaika kweli. Lakini tatizo sio hiyo. Tubu. Angalia Isaya. Isaya 59. Isaya 59. Na wahubiri wa leo hawawaambii watu ukweli. Ukweli ndio huu, utubu dhambi. Wao wanawahubiria baraka. Na watu wanataka sana kuambiwa maneno mazuri mazuri. Taenda mbinguni, mbinguni ya kwako, Mungu akukuumbia hasira, amekuumbia rehema, utapata baraka, utaenda Amerika. Unaendaje huko wakati unafanya dhambi? Angalia Biblia inavyozungumza. Isaya 59. Tungepata wahubiri wanaofundisha na kuhubiri dhambi, watu wengi wangejua chanzo cha mateso yao ni nini. 59 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 inasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu, tuseme wote, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Unajisomea Biblia hiyo inasemaje? Maovu, dhambi ndio chanzo cha mateso yetu. Tukizitubu dhambi tukaziacha, uponyaji kwetu utakuwa dhahiri katika jina la Yesu. Tupige hatua baada ya kulielewa hilo nalo. Sasa sogee tena mbele kidogo. Nisikilize. Baada ya kuokoka na kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, tunatakiwa kuishi kwa imani. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Unatakiwa kuishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Waebrania 10. Waebrania 10. Hebrews chapter 10. Waebrania sura 10 mstari ule, Waebrania 10:38. Labda tupate picha, tusome mstari ule, labda tuanze mstari wa 38. Tusome wote hapo mstari huo. Rudia tena. Ndio. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Kwa hiyo baada ya kuokoka inabidi uanze kuishi maisha ya imani. Amen. Sasa ndiyo mchakato, uanze kuishi maisha ya imani. Kama tulivyoona huko juu, imani ni kitu gani? Sasa unatakiwa kuishi maisha hayo. Kwa hiyo ukishaombewa kwa mfano, unapokea mambo ya Mungu kwa imani.
Hatupokei mambo ya Mungu kwa hisia, kwa kunusa, kwa kutazama, ni kwa imani. Alafu Mungu anatutaka tuishi kwa imani hivyo. Kwa mfano, ukishaombewa kuokoka, mtu ametubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, akaamua kuokoka. Mtu anaokokaje? Kuna kitu kinamuingia, alikuwa mrefu anakuwa mfupi? Jibu ni la. Alikuwa mfupi anakuwa mrefu? Jibu ni anakuja tu mbele za Mungu, anatubu dhambi, anaokoka. Sasa anaendelea kuishi kwa imani ya wokovu ule, mwisho anakuwa mlokole kama mimi na wewe. Lakini ukiangalia ulianzaje? Ulisikia tu mtu anakuambia habari za Mungu, habari za mbinguni, habari za kuokoka, alafu ukaokoka, ukaendelea kuishi kwa imani hiyo mpaka leo umeokoka, unaishi katika imani ya wokovu. Ni kweli? Lakini wokovu unaopokea kwa imani tu. Unakiri, unaamini kwa moyo, alafu unakiri kwa kinywa, unapata wokovu. Ukishamaliza unauishi ule wokovu, unakuwa mlokole. Vile vile ukiombewa, una magonjwa, una matatizo, una maradhi, unapoombewa na mtumishi wa Mungu kwa imani, bila kutumia maji wala mafuta wala makorokoro mengine yote, kwa jina la Yesu, kwa imani unaopokea muujiza ule kwa imani. Hata kama hujapona kwa instantly, lakini utapona, umeshapona tayari. Unaondoka mbele za Mungu kwamba asante kwa kunijibu haja ya moyo wangu. Ana alipoombewa na Heli, aliondoka akaanza kushukuru. Badala ya kuendelea kuomba akaanza kufanya nini? Bwana asante kwa kuwa umejibu teso la mjakazi wako. Akaenda kukutana na mmewe, mambo yakafanyika huko, lililokuwa haliwezekani likawezekana. Lakini aliondoka mbele za Mungu hana mimba, ila aliondoka kwa imani. Sasa kuna watu wanaomba mpaka waone tumbo limevimba wakiwa kanisani humo humo. Bwana nibariki, naomba mtoto, mpaka sikie kitu kinacheza ndio nimepokea mtoto. Atumpokee hivyo. Tukishaombewa unaondoka tumbo lako liko flat. Unaenda unaamini kwamba Mungu amesha kujibu haja ya moyo wako. Unakutana na mmeo huko, mambo yanafanyika, hatimaye unapata mtoto. Unaondoka hapa ukiwa wakati mwingine hujapona, hujasikia kitu kimeingia, lakini kwa kuwa neno la Mungu limesema mimi ni mzima, naondoka nimepokea. Bwana Yesu asante kwa kuwa sitalia tena. Amen. Huko ndio kuishi kwa imani. Kwa kuwa tayari Mungu umenijibu, sitalia tena. Mungu umenisaidia, leo ni mwisho. Bwana asante kwa kuwa mume wangu anakuja. Kwa hiyo unaanza kushukuru. Lakini leo watu wa leo imani hawana kabisa. Anaomba, naomba, naomba, atoke nyumbani kwa Bwana mpaka aone kitu fulani, aone ndoto, aone maono, aone kitu fulani kimemgusa, au itoke jiwe juu ya kanisa limpige, na mpaka apate kitu fulani cha uchungu ndio anaamini. Hizo sio imani. Na wengine wanaenda kutubu makanisani, wanaambiwa somba tofali zile, piga magoti mpaka yatoke damu, chimba shimo lile, mpaka wafanye adhabu fulani ndio waamini Mungu amewasamehe. Sio kweli. Kama ulipokea wokovu kwa imani, na muujiza unaopokea kwa baada tu ya maombi, unaondoka nyumbani kwako, asante kwa kuwa Bwana umesikia haja ya moyo wangu. Mimi sina kansa tena. Bwana amejibu teso la mjakazi wake. Mimi sina ukimwi tena kwa jina la Yesu. Mimi sina maradhi haya tena ya tezi dume. Bwana umenisikia haja ya moyo wangu, nimepata kazi kwa jina la Yesu. Na unaondoka kwa imani hiyo. Mtu akikupigia simu, aisee, namshukuru Mungu, maombezi ya leo yamefungua vifungo vyangu. Kile hebu nisikilize. Unapookoka unaamini kwa moyo, unakiri kwa, angalia Warumi. Warumi anasema hivi. Warumi anasema hivi, Warumi 10. Warumi anasema unakiri Kwa kinywa. Amini, unaamini kwa moyo, alafu unakiri kwa, unapata wokovu. Lakini vitu hivi viwili vinaenda pamoja. Vitu hivi viwili vinaenda. Angalia, angalia, angalia kila 10:10 hapa. Warumi 10:10. Hebu soma hiyo kwanza. Hakuna aliyepaona. 10:10 inasemaje?
Kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Rudia tena.
Kwa maana kwa moyo mtu amini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Ndiyo. Kwa moyo mtu anaamini anapata haki. Anasema kwa moyo wa mstari wa ngapi? Aha. Anasema kwa moyo, kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Sikia maneno haya. Unaamini kwa moyo, unakiri, unapokea wokovu. Na mambo ya Mungu ya uponyaji, unaamini kwa moyo, unakiri, unapata muujiza wako. Kwa hiyo mtu akikupigia simu, ndugu yako, jamaa yako aliyekuona zamani mgonjwa, vipi? Unamwambia I'm blessed, nimebarikiwa na Bwana tayari. Kile unapoendelea kukukiri kwa kinywa kinakuwa cha kwako. Lakini ukipigiwa simu, yani nimeombewa lakini bado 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 nachechemea, bado sijaona kitu. Basi wewe hicho kinywa unachokikiri ndicho kitakuwa cha kwako. Sijapona bado, kazi yangu bado, mambo yangu mabaya, hicho unachokizungumza ndio kitakuwa cha kwako. Lakini ukizungumza nimeshafunguliwa, mtumishi wa Bwana, wanangu, mimi sio mgonjwa tena, Bwana amenifanyia jambo. Lile jambo hata kama hujaliona litakuwa la kwako katika jina la Yesu. Unamwombea mtu hapo, unamwombea mtu kwa YouTube amelala kitandani, unamwambia simama uende, bado ukimpigia simu vipi? Yani kwa kweli nilisikia nafuu kidogo, lakini baadaye nikaona mambo yameharibika kabisa. Wanashindwa kutumia vinywa vyao kukiri ili kupata wokovu, uzima. Kumbe ukitoka anza kupiga kelele, mimi nimebarikiwa, Bwana ameniinua, mimi sio mgonjwa tena. Tell your neighbor I'm blessed. Tell your neighbor I'm blessed. Nimebarikiwa katika jina la Yesu. Sasa hata unashindwa kumwambia jirani yako hapa kanisani, utamwambia ukiwa nje. Mgeukie jirani yako mwambie I'm blessed my brother. Hata kama hataki mshike mkono mwambie I am blessed. Ukikiri hapa utaondoka na ukiri huo mpaka huko unakoenda, na Mungu atakuwa na wewe katika jina la Yesu. Ni pointi ndogo sana lakini ina maana kubwa. Wewe unanisikia kwa YouTube sasa, uko uliko, endelea kukiri uzima wako na ule uzima utakuwa kwako katika jina la Yesu. Nafurahia mama moja kutoka Jerumani, kila kinipigia simu, baba, mimi nimebarikiwa tena, sio mgonjwa. Hivi ninavyokuambia nilikuwa nimelala, sasa niko sokoni ninazurura kama mwenda wazimu. Kweli mtumishi wa Mungu, ulipoomba tu ulikuwa kama umeniloga, miguu ikafunguka, sasa nimebarikiwa. Anasema haya yote yaliyobaki ya mume wangu yamekwisha, mradi mimi nimepona, yote ukiendelea kukiri yatakuwa ya kwako kabisa. Nizungumze tena jambo lingine la mwisho hivi labda. Nisikilize. Kama ambavyo tunapewa imani, imani inaweza kuibiwa pia. Kama ukipewa fedha inaweza kuibiwa, haibiwi? Inaibiwa. Ukipewa fedha unafanya nini? Unaitunza, unaificha, unaiweka benki, mahali ambapo kuna askari wanalinda pesa yako. Na Kwa nini unaweka huko? Kwa sababu unaibiwa, kuna uwezekano wa kuibiwa. Kwa hiyo ndio maana watu wakaweka pesa zao huko. Zamani wazee wetu walikuwa hawana benki, hawana vitu hivyo, walikuwa wanatunza hela ndani. Nakumbuka mtu mmoja miaka ya nyuma sana, mzee mmoja aliwahi kuwa anafanya kazi, alafu anaacha mke wake ndani, anaenda porini, anafukua mahali, anaweka hela yake. Anaweka hela yake. Kila akifanya kazi zikikusanyika kusanyika, anaweka kule. Anaenda anaangalia huku na huku, kushoto kulia, anaweka. Anaweka. Akaweka kwa miaka mingi kweli. Unataka kufanya nini? Anaweka tu hela. Anaweka tu hela. Anamwaga mke wake, anaenda mahali, anaweka. Mke wake amelia mpaka kachoka. Siku moja akiwa ameenda kuweka hela, mtu mmoja akamuona kule porini, akajificha. Akamvizia, wakaenda wote sambamba, anajificha, anajificha mpaka alipo kwenye chungu chake. Kafukua, kafukua, kakaweka. Alipotoka yule bwana akaja akakomba zile hela zote. Miaka yote aliyokuwa ameweka hela zote zikaisha. Mzee yule aliporudi sasa kufukua kama kawaida, hamna kitu. Alikuwa amefukua sehemu ndogo, lakini alichimbua msitu mzima, anatafuta hela yake. Kila kona ameshapiga kule, ameshapiga kule, ametoa. Mwisho akapiga kelele, hela yangu imeibiwa, hela yangu imeibiwa. Anarudi kwa mke wake, hela ya, asema kumbe ulikuwa una hela shilingi ngapi? Oh, ulikuwa mamilioni ya hela. Yote yamekwenda, yote yamekwenda. Analia. Mke wake ndio akajua kumbe mume wake alikuwa na nini? Na hela nyingi za kutoka kwenye umaskini kabisa. Lakini ameziweka huko, wezi wakamtime. Mtu ambaye hana shughuli yoyote akabarikiwa kwa hizo hela, akachukua. Sasa watu wakajifunza kuweka akiba benki, wakaweka na askari, kwa sababu hela inaibiwa. Naongea na watu hapa. Na sisi tunapokuwa tumepewa imani, inaibiwa. Kitu chenye thamani, hakuna kitu chenye thamani kama imani. Imani inaweza kuingia kwako na kutoka. Inaibiwa. Na ibilisi akikushinda kukuzuia usiokoke, anakuacha uokoke, atakuibia imani. Kwa hiyo ikishaibwa imani, nguvu ya kutenda kazi kwako inakuwa hakuna tena. Imani imeibwa. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Imani inaibwa. Kwa hiyo lazima baada ya kuokoka tunatakiwa kuishi kwa imani, lakini imani inaweza ikaibiwa ukaishi kama mataifa. Mataifa ana imani. Ni muhimu baada ya kupewa imani na Mungu uilinde isifanye nini? Isiibiwe. Uitetee. Angalia Yuda sura ya kwanza. Yuda, kitabu cha Yuda, anasema imani inaweza kuibwa. Na imani ikiibwa, yule mtu aliyekuwa anatia bidii kufanya kazi ya Mungu anapooza, anakwisha. Yuda sura ya kwanza mstari ule, lazima imani inalindwa. Mstari wa 3. Tumepata Yuda 1:3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wa kwetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Tuseme wote, muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kumbe imani inahitaji kushindaniwa, kulindwa, vinginevyo inaibwa. Kwa hiyo ili uishi kwa imani, lazima imani yako iwe dhahiri, iwe valid, iwe ipo kwako. Otherwise imani inafanya nini? Inaibiwa. Kwa hiyo usiposhindania imani, kuipigania imani, ibilisi atakuruhusu kuokoka, lakini ataiba imani.
Kwa hiyo utakuta mtu ameokoka, Bwana asifiwe, ana Bwana asifiwe tu, ana matendo tena. Ni mwizi, ni mwongo, lakini yuko kwenye kanisa. Imani yake imeibiwa. Yule mwizi aliyeiba hela za yule mzee alikuja, alipogundua kwamba ni hela, akachukua kigunia akazimimina, akaacha kile chungu. Chungu aliona hakina thamani, kitampotezea muda. Anachukua vile vyenye. Akiingia ndani ya nyumba yako mwizi anaweza kuacha mabeseni na mabakuli na makabati, akaondoka na pesa tu, vingine vyote ukavikuta. Vyenye thamani ndivyo anavyoiba. Miko, sufuria utazikuta. Hawaibi hivyo vitu kwa sababu havina thamani. Na shetani naye anapoingia ndani ya mioyo yetu anaitwa mwizi katika Yohana 10:10, mwivi aje ili achinje na kuharibu na kuua. Anapoingia katika nyumba zetu za roho anaiba vitu vyenye thamani. Kama ulikuwa ni mtoaji, hicho kitu kinaleta thamani katika utumishi wako, anaiba utoaji. Yule mtu anakuwa toi tena kabisa. Akiambiwa kutoa ananungunika, analia, anaona kama hela kwa Mungu zinaharibika, au utoaji kwa Mungu ni hela nyingi sana ametoa, wala apige hesabu. Ulipokuwa mataifa kabla Mungu hajakukuita, ulitoa shingapi kwa makahaba? Ulitoa shingapi kwa waganga wa kienyeji? Ulitoa shingapi kwenye ulevi? Ulimwaga kiasi gani huko? Uliacha mamilioni ya hela. Unaonga wanawake malaki kwa malaki. Lakini kwa Mungu, shetani akiiba kile kitu unanungunika sana. Oh, mimi natoa sana. Yaani mimi naona tu toaji. Yaani ili kanisa napenda sana hela. Lele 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 lele. Ujue mtu ameshaibiwa utoaji. Vile vyenye thamani ambavyo vingemuinua mbele za Mungu imeibwa. Kwa hiyo anabaki tu kwenye kanisa, hana chochote anachokifanya. Kama alikuwa anashuhudia, anazunguka kila siku, kile kitu shetani anakiiba. Kwa hiyo unamkuta mtu anakuja kanisani kama mtu wa dini tu. Na Biblia yake amekalia kiti, ana tena utumishi wote. Ajui kwenda kutafuta roho za watu, ajui amekuja kanisani kufanya nini, anasali kama vile anasali kwenye dini tu. Kwa hiyo kile kitu chenye thamani kimeibwa. Kama alikuwa ni mwimbaji, shetani anaiba uimbaji. Alikuwa mkaribishaji, shetani anaiba ule ukaribishaji. Kama alikuwa ni mpiga makofi, vile vitu vyenye thamani ambavyo vinampa Mungu utukufu anaviiba. Kwa hiyo akiingia kwenye kanisa anakalia kiti, anasinzia. Kila kitu kimeibwa. Ukifungua hiyo nyumba ukaangalia ndani, vitu vyenye thamani vyote hakuna. Kuna makorokoro tu, kuna miko na mabakuli basi. Ameachiwa, Bwana asifiwe. Vyenye thamani vyote vimeibwa. Kwa hiyo anakuja kanisani, hakuna anachofanya. Ajui kuwahi, ajui kwamba anakuja kumtumikia Mungu, anakuja kama bosi. Akute viti tayari, akaribishwe, mzee kaa hapa, mama kaa hapa, fulani, mwingine anapenda hicho daktari, so and so, ele. Anataka tu majina. Mwingine anakuja anataka hata vyeo kwenye kanisa, wanakuja kugombania vyeo. Wewe kwenye kanisa la Mungu, Mungu ndiye anatawala. Wewe ukiletwa kwa Mungu umekuja kama mtumwa. Umtumikie Mungu, ndiye amekuita. Yeye anajua namna ya hii ni nyumba ya Mungu, ana mekanizmu yake ya kufanya kazi. Lakini wewe unakuja sasa badala ya kumtafuta Mungu, kwa sababu umeshaibiwa vitu vyote, utoaji una, kuomba uombi, baridi kabisa, umepoa. Na hata ukiingia kwenye kanisa la Mungu kusafisha kiti ni shida. Unaona hizi ni kazi za wanyonge, mimi kwa sababu ni mheshimiwa, mimi kwa sababu ni so and so nafanya wizara fulani. Unafikiri ukija kanisani pia unahitaji wizara. Pole. Kwa Mungu ukija, tunakuja kama watumwa. Tunatumika, tunamtumikia mfalme katika jina la Yesu. Vile vyenye thamani vikiibiwa, huwezi kupiga makofi tena. Unasinzia ibada nzima. Ukiona mtu namna hiyo, jua vitu vya thamani vimeibwa. Wakati wote unazunguka na watoto tu. Yes. Wakati wote uko chooni. Wakati wote we huko tu unazunguka nje. Vile vyenye thamani vimeibwa. Kwa hiyo hata kanisani unapenda tusali dakika 5 uwahi kuondoka. Kwenye mpira wacheze masaa 7 huko. Mpira unachezwa Brazil, unaonyesha saa 11 umeshaamka hupo. Lakini kuomba huwezi, upo tu kama mtu wa dini. Mtu wa dini hana maombi, mtu wa dini hajui chochote, mtu wa dini hajui lolote linaloendelea. Yeye ni kuwepo tu kanisani na kurudi nyumbani. Dini yangu, dhehebu langu. Hana vyovyote vyenye thamani mbele za macho ya Mungu. Na aliyeokoka lazima atofautiane na mtu wa dini katika jina la Yesu. Na hii ndio inaleta tofauti kati ya mlokole na mtu wa dini. Leo Bwana asifiwe zimeenea kwenye dini zote, kila mtu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sio tena vitu vya thamani tena.
Mlevi anasema, mwenye dini naye anasema, mpaka ni watu wamechanganyikiwa, wanaamini waliko wameokoka. Hujaokoka mpaka umkiri Yesu na ubadilike, jina lako liandikwe mbinguni katika jina la Yesu. Ubadilike. Uokovu ni badiliko lako, unaliona. Bwana asifiwe. Haimbadilishi mtu, lazima ubadilike, liwe na badiliko halisi. Kijana, binti, uwe na badiliko halisi. Ukiokoka utabadilika hata namna ya kuvaa, utabadilika namna ya kusali, utabadilika namna ya kuomba, utabadilika namna ya kumtumikia Mungu. Huwezi ukasema umeokoka unavaa milegezo. Hapana, lazima ubadilike. Amen. Huwezi ukasema umeokoka bado una makorokoro kila mahali. Uokovu ni U-turn. Unageuka, ulikuwa unakwenda hivi, unageuka unaenda hivi katika jina la Yesu. Sio uokovu bandia bandia tu. Watu wameokoka, unavaa nguo utafikiri kahaba. Ubadilike, namna ya kuvaa inabadilika, namna ya kuomba inabadilika, namna ya kusali inabadilika. Na ndio maana tukiokoka huwa tunatoka kwenye dini. Unatoka completely, unasema kuanzia leo bye bye, nataka njia ya kwenda Kanaani katika jina la Yesu. Nataka njia ya kwenda mbinguni. Unabadilika. Sio tu kusali, kuingia tu na kusali na kutoka. Unabadilika. Kama badiliko una, hujaokoka, usidanganyike. Mshike jirani yako, mwangalie usoni, mwambie neno linakukwaza. Lazima ubadilike namna ya kuvaa. Huwezi kuvaa kama kahaba. Mabadiliko yatakuweko. Mwanamke, mtoto wa kike kuvaa suruali, uliona wapi? Alafu nimeokoka ndio unatuambia umevaa vichupi hapa. Bwana asifiwe. Ukinamna hivi watu wanaona huku ndani. Hapana, mavazi yako yatabadilika. Ukiona bado unang'ang'ania hivi vitu, ndani mwako hakuna uokovu. Uko kwenye dini tu. Uokovu unakufanya unamwambia Mungu wangu, hizi nguo zangu zote sioni hata nguo ya kuvaa. Naona watu waliokoka wanavaa vizuri, lakini mtu bado yuko vile vile, ndio anaimba kwayo, utafikiri kahaba tu. Tubadilike. Uokovu ni mabadiliko. Kama bado unampiga mkeo ndani, hujaokolewa wewe. Kama bado unavurugu, unaenda kwa waganga, unahangaika huku na kule, hujaokolewa. Leo watu wengi ni baridi kabisa kabisa, wanakaa tu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ndio nini? Badilika mwanamke. Unataka kumuona Mungu, unataka kumuona Mungu, badilika. Mwambie Mungu, nahitaji unibadilishe. Hivi nilivyo mimi siwezi kwenda mbinguni hivi. Nataka mabadiliko, naitaka mbingu. Hao ndio wanaomuona Bwana katika jina la Yesu. Lakini unafanana na wakazi wa dunia. Kijana umesuka nywele, ndio unapiga video, ndio unaimba kwaya. Huyu ana sauti nzuri, lakini amenyoa utafikiri uwanja wa ndege. Huyu ndio amenyoa, amevaa mabangili bangili humu kila mahali, amenyoa ndevu zinataka kuangalia huku kama Osama, huku amefika huko, mimi ndio mpiga kinanda, ana sauti nzuri, toka hapa. Nenda karekebisha mavazi, uje hapa. Kila mtu anaweza tu, oh, huyu ndio mtoaji wa kanisa, huyu ndio anamtunza mchungaji. Unatunza nini? Badilika kwanza uende mbinguni. Hatutaki kutafuta kupewa suti za nini, kwanza mtu aende mbinguni. Watumishi wa Mungu, mimi huduma niliyopewa natafuta roho za watu, sio nguo wala hela. Ndio maana naizungumza hii kweli, hata kama nikishinda njaa, nishinde njaa, lakini roho moja ina thamani mbele za macho ya Bwana. Na ndio maana nitazunguka dunia nzima, hata nikienda Amerika nitasema maneno haya. Wananisikia kwa YouTube na ukiniona kwa macho niko vile vile, sijabadilika katika jina la Yesu. Oh, unatuambia maneno magumu. Maneno magumu ndio yanakupeleka mbinguni. Ukitaka maneno rahisi usije Kanaani Bible Church. Hapa tuna maneno magumu, na maneno magumu haya ndio yatakupeleka mbinguni. Hatuwezi vijana tuko tunatoa mfano mbaya kabisa. Tunavaa nguo zimetubana, tunavaa katakei kila mahali, ndio tuko mbele. Tunatoa picha mbaya kwa kanisa. Watu kama wakai madhabahuni. Amen. Lazima kijana ubadilike, mama mtu mzima ubadilike. Leo na bibi naye anavaa suruali imechonga vi sehemu zake za siri. Bwana asifiwe. Mimi ndio mzee wa kanisa, toka hapa. Badilika kwanza. Amen. Imani zimeibwa. Imani zimeibwa. Watu wanafurahia tu, Bwana asifiwe. Tufurahie mabadiliko. Ukiona binti yako amebadilika, ameokoka, utaona badiliko. Kijana utaona badiliko, sio tu kuja. Ndugu zangu, itawasaidia nini mkipata ulimwengu alafu mkaenda kwenye moto wa milele?
Ni heri uamue hizi siku za mwisho Yesu yuko malangoni ya kukaribisha. Ndani mwake huyu mama akawa hakai chini kabisa kwenye viti. Furaha yake ni kuona wageni wanakuja kwa Yesu. Furaha yake wageni wanakuja kwa Yesu. Wakati mwingine anachukua hela yake ndogo ya mshahara. Alikuwa ana mshahara mkubwa, hela yake ndogo tu ya mshahara anachukua analipia watu. Tutende kanisani dada, wapangaji, tutende kanisani, nitawalipia. Kila siku yeye kwenye nyumba ya Mungu ana wageni anawaleta. Wakati mwingine kwa gharama zake, wakati mwingine akiwashawishi watakuja wenyewe. Akifika hapa anawapenda, amewaleta wageni lakini hakai chini. Amesimama anaalika, wakipita barabarani, karibu karibu, kama alivyokuwa anafanya Msura leo. Nimefurahi sana. Karibu karibu. Sasa siku akasimama kwenye kanisa kama alivyosimama Msura hapa, anakaribisha kila anaye katiza, karibu, achoki wala majibu mabaya hayamhangaishi. Ukiona kipaji ni kitu kingine kabisa. Aliposimama akamkaribisha, karibisha watu kama watano tofauti. Wa kwanza, karibu, karibu sana, njoo karibie kwenye ibada. Akasema mama asante na kushukuru sana, nitakuja siku nyingine. Akasema haya. Akapita wa pili, karibu. Akasema nimeshatoka kwenye dini yangu, nimeshasali. Akasema haya, Mungu akubariki. Akapita watatu, karibu kwenye ibada. Akasema mimi kwenda kwenye ibada humu, siwezi kukaa kabisa. Yaani nikushukuru sana, usiniambie habari hizo kabisa. Siku nyingine ukiona ninapita hapa uniache. Asante, asante, Mungu akubariki tu. Akapita mchawi. Anapita hapo, karibu dada, akumjua lakini ni mchawi. Karibu ndani ya kanisa, angalau ulisikie kwa dakika mbili tu. Mama yule akachukia, akamtukana, akamtemea mamate usoni. Wewe unakaribisha kwenye ibada, ibada ndio vitu gani? Toka hapa. Kila saa karibu, karibu. Hivi hamna kazi za kufanya? Kwa nini msiende mkafanya kazi zingine huku mmekaa tu karibu, karibu? Sauti yenu mnapoteza bure. Yule mama ni mtaratibu sana, hakumjibu vibaya. Akasema asante tu mama, asante sana. Mungu akubariki. Mimi ndio kazi yangu hii, siwezi kukaa vinginevyo. Na nimekukaribisha, nimefanya kocha gani? Usirudie tena. Kila ukijaribu kuwa mpole, yeye anakuwa mkali. Yule mama akawa mpole, akapita anatukana mpaka kule, bado anafanya nini? Kumbe ni mchawi. Akapita. Akapita mtu mmoja ambaye kumbe siku yake ya kufa imefika, siku hiyo ilikuwa haimalizi. Yule mama alivyoendelea vile vile akupata shida na maneno ya watu kumkashifu, kumtukana, akawa tu anaendelea. Yule mtu wa mwisho wakati anapita akamkaribisha, akaendelea tu. Karibu. Yule mtu akasimama. Karibu sana usikie ibada. Kakaa, sema ngoja nije leo nisali bana kidogo hapa, huku nakoenda huenda Mungu akanipa riziki. Alipoingia ndani akakutana neno la wokovu, akatubu dhambi. Alipotubu dhambi akawa na badiliko halisi. Pale pale tu kasikia akasema, "Ase, nimshukuru sana mama ambaye amenikaribisha. Ili neno ningelisikia wapi? Asante Mungu kwa kuwa leo umeniokoa. Nilikuwa natamani wokovu halisi kama huu. Leo nimekutana na neno la kweli, nimeokoka Mungu. Naomba na mke wangu nikamwambie aokoke." Kumbe anapoenda mbele kumwambia mke wake ndiko alikokusudiwa amalizie maisha yake, siku yake ya mwisho imefika. Unajua tumepewa siku za kuishi kama mtu anavyopewa na unit za luku. Zikiisha umeme unafanya nini? Na sisi tumepewa siku tu za kuishi. Huenda siku zako umeshazitumia, zimebaki chache. Mwingine ametumia siku zake, imebaki siku hii. Ukumbuka duniani hatuna makao ya kudumu. Huyu kijana alibakisha siku hii tu ya kuishi duniani na habari hana. Habari hana, anajua, anasema sasa ngoja niende nimwambie mke wangu ili naye uje aje nimlete hapa. Anapoenda kwenye barabara, kabla hajavuka nyumba yake anaiona ile pale. Amesimama kupisha magari, likaja lori nyuma, likapiga honi tu, ba, honi ile kubwa. Anakimbia nyuma, anasogea mbele, gari likamgonga kwenye kichwa. Likakanyaga kabisa tairi, akafa. Siku zake unit za luku zimeisha, akazimika kama kibatali, kama taa, kama umeme unavyozimika. Lakini neema yake aliyopewa na huyu mama mkaribishaji ndio alimpa neema ya kwenda mbinguni. Kama huyu mama asingekuwa anakaribisha, angekatishwa tamaa na maneno ya watu, angechoka, huyu naye angempoteza. Roho moja ukiipeleka mbinguni ina thamani. Roho moja watumishi wa Mungu, roho moja tu ina thamani mara 100,000.
Na Mungu anapotuokoa anataka tulete roho za watu kwa Mungu. Mungu afurahii kucheza. Mungu afurahii kuweko kanisani tu. Hivi kama una mfanyakazi ambaye hafanyi kazi nyumbani, unamfurahia? Kama umemleta mtu akusafishia watoto analala mpaka saa 6, unamfukuza kazi. Unataka asafishe, amke kabla hujaamka, awai. Na akifanya kwa bidii, kwa mfano umeleta mfanyakazi ameamka, amedeki, amefagia, amekimbia, ameandaa chai, ninafikiri hata kama hana nguo, hana haja kukuomba, utamnunulia tu. Kama hana nguo za ndani, utashangaa umeenda mjini, umekuja nazo, hajakuomba. Lakini ile bidii ya kazi itakufanya kila siku utake kumboresha. Kama anafunza, utazitoa zote. Kwamba huyu mtu anayetumika hivi, anasafisha ng'ombe, anasafisha nyumba, hatujalala, nguo amefua, amenilelea mwanangu, nakuta mwanao ananukia poda, amependeza, amembeba chu chu chu. Unasema huyu mtu ambaye anahangaika na familia yangu, na mimi ngoja nihangaike naye. Unamtunza automatic. Lakini kama unaleta mfanyakazi ambaye ametoka kijijini huko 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 Mwanarumango, halafu ameingia hapo, anafika tu yuko kwenye TV, kwenye game, nyumba chafu, maembe yako hapo, inzi wako hapo, yeye kwenye game tu, utasimama utamwangalia. Alafu akifika, mama shikamo, mama hivi umeniletea nguo, shikamo, unaweza kumpiga vibao. Kwambia huyu mfanyakazi gani huyu ambaye unaleta vitu vichafu, choo inanuka, bafu liko hoi, nyembule chafu, huyu mfanyakazi wa nini? Utaona upesi sana, hata angekuomba mara 100. Mama nataka kanga, mama niko uchi, utatembea uchi mpaka ukome. Mama ninafunza, zikuume kabisa. Ni kweli? Simply kwa sababu afanye kile ulichomletea. Na sisi tukiingia kwenye kanisa tumekazana tu kuombewa. Niombe sina mtoto, niombe sina hiki na kile, niombe mume wangu, niombe biashara. Mungu anataka ukija kanisani utafute ufalme. Mtafutie Mungu roho moja tu iokoke. Nataka nikwambie magonjwa ulio nayo itakuwa historia kwako. Mtafutie Mungu roho moja, fanya kazi ya Mungu badala ya kuja kwenye kanisa kukaa tu. Fanya bidii. Mungu amekupa pesa, amekupa magari, amekupa majumba, yanafanya nini? Vyote hivi kweli ushindwe kuleta roho moja? Gari unakuja lote peke yako. Kwa nini usipakie watu barabarani? Jamani nisindikizeni. Tumia jitihada zako. Jamani niwaambie maneno haya, huenda wengine unit zenu zimeisha. Mnanisikia kwa mara ya mwisho. Msipofanya bidii, wengine mmebakisha muda mfupi sana mbele. Huyu baba hakujua, alijua nitaendelea, nitaleta mke wangu, lakini akazimika kama kibatali. Akazimika kama taa. Wewe nawe Mungu amekupa kila kitu, una usafiri, utembei na mguu, una kazi, una pesa, ni mtu mzito mahali fulani, lakini utumii mamlaka ulionayo kuleta roho za watu, kufanya kazi ya Mungu. Nyumba ya Mungu iko uchi kama hivi, uko tu iko uchi, una uwezo wa kubadilisha siku moja, lakini hela yako ni kusaidia siku kuu ya wanyama, siku kuu ya Sabasaba, kumsaidia mama yangu kijijini. Ukikatika kama huyo, utakumbuka sauti hii, utakumbuka maneno haya. Tumtumikie Mungu kabla hatujafa. Nimefurahi leo kusikia mtu mmoja alisikia somo la Jumatano iliyopita, yuko nafikiri Mbagala, amini Kigamboni. Aliposikia lile somo la utoaji alisema naomba namba ya mchungaji Robert. Sasa hivi wale watu wakamficha ficha kidogo. Baadaye akasema jamani, nipeni namba ya mchungaji mwenyewe. Wewe unipe tu, ujue mimi nitamwambia nini. Walipompa ile namba akasema, mchungaji, nimesikia somo lako la Jumatano, mimi ni Mkatoliki, lakini somo limenigusa, nimeamua kuchangia 50,000 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na mimi mwenyewe niko njiani kuja hapo. Huyu kasikia tu, kafanya, ayupo, ameangalia tu. Wewe huko hapa hapa unajifunza hapa, unarudi kama ulivyokuja. Huenda siku zako zimeisha. Tusipofanya bidii, mimi ninaacha shughuli zangu zote, ninaacha kazi zangu zote, sitaki kitu kingine chochote, nataka roho za watu. Na ndio maana mtu mwingine akisikia ninahubiri anashangaa, mbona unahubiri maneno magumu? Niko kwa ajili ya roho za watu. Siko kanisani kukusanya watu, niko kukusanya waenda mbinguni. Lazima ukija Kanaani kwa Askofu Robert, nitakwambia iliyo kweli, ili ukifa usinilaumu, upate nafasi. Lengo langu roho yako ifike. Nikikuacha hivyo ulivyo, ukienda motoni utalia. Moto unatisha, watu wanalia, watu wanagaragara, watu wanatafuta sababu kwa Mungu, kama huyu angeliniambia nisingelikuwa hapa. Ni sawasawa na mtu ambaye anakufa maji, ukienda kumwokoa anakukumbatia, anasema niokoe, unakufa naye.
Kwa sababu anakuwa anatapatapa. Ule moto sio wa kawaida, unatisha. Lazima watu ambao tulioko hapa tufanye bidii. Una neema hiyo, tafuta roho za watu. Toa ulivyo navyo, wekeza kwa Mungu ambako hakuna kutu wala nondo haviharibu. Tia jitihada, muulize Mungu, ninafanya nini duniani? Niko kwa ajili ya nini? Niko kwa ajili ya kujenga. Hiyo nyumba itakufikisha wapi? Kwa ajili ya kula, kitu gani ambacho ujala? Iwe baragara, iwe sharifu, sijui vitu gani, vyote umefanya nini? Umekula. Kitu gani ambacho ujala? Kitu gani ambacho hujafanya? Uzinzi umefanya. Wanawake gani ambao hujatembea nao? Geuka leo. Geukeni leo. Mumtafute Mungu, mumtumikie Mungu, mtoe mlio nayo yote kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bidii kabisa. Wekeza, nunua hata maiki kama hii kwa gharama. Alafu sema ile maiki ikihubiri ile, najua Mungu ataniangalia katika hapo. Nikifanya hiki kwa ajili ya Bwana na Mungu atanitazama. Nataka nikwambie hata kabla hujaomba, Mungu atajua huyu mtu anahitaji nini. Anajua. Amen. Anajua unachokitaka. Anachotaka ni utumishi kwako. Wala hutomwambia kwamba baba ninafunza, atatafuta dawa za funza ataziondoa. Utamwambia sina kitenge, atatoka kazini huko atakuletea nguo, suti, utashangaa. Anachotaka ni utumishi wako. Amen. Mwenye masikio, mwenye masikio, sitadaiwa damu yako wewe unayenisikia kwa YouTube, wewe unayenisikia hapa kanisani ama kwa radio. Sidaiwi damu yako. Nimekueleza iliyo kweli. Sikiliza, nisikilize. Unajua kama mtu unafuga kuku ama ng'ombe wako kwenye banda hawa kuku, unawapa pumba nzuri, unawapa majani. Kwa kutokufahamu wanafikiri unawafuga wapate raha tu. Unafuga kuku kwa malengo gani? Kuwala kitoweo. Unafuga ng'ombe kuwala kitoweo. Lakini ng'ombe wakati unamfuga unampeleka malishoni, hana habari, anajua napendwa mimi, anaimba mo. Lakini wewe unayemfuga una malengo mengine. Umuuze akachinjwe huko, umtengeneze supu huyu kuku, umchinjie wageni. Yeye yuko kwenye banda hana habari, anajua nimependelewa, ninafugwa kwa tajiri hapa. Wewe una malengo mabaya juu yake. Ibilisi naye hata ukiona umeshamili, una mali, una nini, anakufuga kwenye dhambi, lakini ana malengo mabaya juu yako. Wewe unaona umefaidika, nimebarikiwa, nimepata hiki na kile, nimefanikiwa, nimeolewa hapa. Shetani atakuacha, lakini ana lengo lake. Ibilisi ana lengo zuri na mtu hata mmoja. Hata kama unaenda anakubariki, anakwambia toa mzazi wako, unamtoa, unaonekana una mali. Lengo lako kwako ni baya. Anataka kupeleke motoni, anakutazama kwa husuda. Akiona umeokoka hivi, anaona umemwacha. Ndio maana ukiokoka anakufuatilia. Na umeokoka, na unasalia huko, na umeacha dhehebu lako, na umejiunga na wapuuzi hawa. Lele. Utaona hata mume naye anakuja juu, naye anasema kini kuona unakatiza huko, sitaki uache dini yako. Hawa wote baba wanatumiwa na shetani kukurudisha nyuma ili ukunguae. Wanajua, wanakuonea wivu kwamba safari ya mbinguni kwako mama imeanza. Mbingu ni nyeupe kwa ajili yako. Mungu ameandaa viti vingi, kiti chako kimo. Wewe si wa kwenda motoni, kiti chako kiko. Na Mungu amekuandalia na jina lako limeandikwa. Lakini ibilisi anajua haya kwamba huyu mama anaenda mbinguni. Kwa hiyo atafanya jitihada zake zote kutumia mume, marafiki, mashoga. Na we dada umeokoka, yani umeenda kwenye kanisa lile, watakuzia hiki, watakuzia hiki, na wewe utajiona labda kweli ananitakia mema, anakutakia mabaya. Leo kazana, shindania imani isibiwe, simama imara, mwambie mumeo nimeokoka naitaka mbingu. Kama unaoa, unaoa mwili, lakini roho ni ya mali ya Bwana katika jina la Yesu. Itafute kweli, ing'ang'anie ili siku moja ukae mbinguni. Utaimba hapa, utacheza hapa duniani, utaonekana upo, lakini utalia kilio cha hatari sana. Ni vizuri kutumia muda mrefu kutafuta neno la kweli kuliko kujifurahisha tu katika dini ambayo mwisho wake utakwenda motoni. Makofi, makofi mbele za Bwana. Mina kutoka wapi?
Naitwa Judith Kajula kutoka Segerea.
Segerea, ndiyo Kajura.
Kwa hiyo nimekuwa nina tatizo la mifupa. Chanzo kabisa niliteleza nyumbani nikaanguka Na ndipo matatizo ya mgongo yalipoanza, ya kiuno, pingili 3, 4 na 5 zina matatizo.
Okay.
Lakini baada ya maombi niliyopata leo, kwa kweli namshukuru Mungu.
Umetia zoezi, umeshangaa.
Nimejiona ni mwepesi katika mwili. Najua Mungu atatenda.
Jamani, makofi na vigelegele. Kajura, umeteseka kwa muda gani sasa?
Ilikuwa 2014 ndipo nilipoteleza.
12, 14, karibu miaka 4 kadhaa hivi, miaka 4 5. Sasa umejiona umetia, hebu ruka ruka namna nini nione. Ruka ruka. Huyo Kakajura. Mpe mic. Ulipokuja goti.
Goti pia lilikuwa lina, kutokana na kule kuanguka kwa siku ile, kulileta madhara mengi katika miguu yangu yote, kwa vile nitembelea sana mguu wa kushoto.
Yes. Miguu. Okay.
Baadaye huu ulivyopata nafuu, huu ukaanza tena matatizo.
Lakini kuuma tena.
Kwa hiyo huo yanapokezana, mara mguu utauma, mara mwingine huu.
Lakini ulipotiatia zoezi hapo baada ya maombi,
Nimeona goti haliumi tena, kwa hiyo na akili kwa
Hebu inama inuka. Inama inuka, huyo inuka. Jamani, makofi yako wapi mbele za Bwana? Kajura, Yesu ni mwema.
Amen.
Na kuombea sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, diski za mgongo ambazo zimesagana, wa 3, 4 na 5, kuanzia sasa ziungane kabisa. Mama huyu maumivu na mateso yawe historia kwake katika jina la Yesu. Pokea uzima huu, sema amen.
Amen.
Unayo furaha?
Ninafurahi.
Unawaambiaje wanaokutazama?
Na yaani nawaambia kwamba kwa Yesu kuna jibu kamili.
Yes.
Amen.
Umekanyaga mafuta?
Mimi siamini mambo ya mafuta wala maji.
Yes. Anaamini jina la?
Yes.
Piga makofi mbele za Bwana. Bwana akubariki, nenda na uzima wako. Nenda na uzima wako. Kimbia kabisa hapa Kakajura. Huyo. Huyo anakata mitaa. Huyo ruka ruka ruka. Huyo jamani, makofi huyo. Huyo Kajura. Yesu ni mwema. Twende, jina lako nani?
Naitwa Winifrida kutoka Kimara.
Kutoka wapi? Kimara. Ulikuwa mazo gani Winifrida?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu. Mwanangu alikuwa kila anakijaza chakula mdomoni, unamlisha ndani ya masaa 4 au 5. Lakini kuanzia nije hapa, sasa hivi amebadilika sana.
Hallelujah.
Amen.
Unayo furaha?
Sana.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Kwa jina la?
Yesu.
Unawapa ujumbe gani wanaokutazama?
Naambiwa karibu kanisa la Kanani Bible Church. Mambo yote ni hapa.
Karibu kanisa la Kanani Bible Church Kunduchi, Dar es Salaam. Sikiliza maneno. Unataka kufika hapo unanisikiliza, panda gari la Tegeta, shuka Suma JKT, uliza mahali hapa utapapata kanisa la Kanani. Anaitwa nani?
Anaitwa Noela.
Noela. Bwana Yesu, asante kwa Noela. Kazi za giza zishindwe kabisa katika jina la Yesu.